Ulikwenda kununua simu kwenye box kama hili la kwangu mimi nimenunua simu kwenye box hili. Wangapi? Wengine mkanunua tu zimeshikwa bila box, si ndio? Uliyeenda kununua kwenye box hili, ulipofungua kitu cha kwanza juu kabisa ulikuta kitu gani? Earphone. Okay, sawa. Yeye alipata earphone juu. Mwingine karatasi ya maelezo. Tulio wengi hiyo karatasi watu isome. Uongo kweli? Ukifika tu unaona kwenye earphone umeshachoka kusikiliza muziki. Tunaangamia kwa kukosa maarifa. Karatasi iliyoko juu inaeleza hivi, huu inakupa warrant na guarantee na inakueleza namna ya kuitumia simu. Ikiisha chaji, nenda kaichaji uitumie. Ikiisha vocha, weka vocha utaitumia. Mwishoni wanakuambia ukiona inakusumbua wala usipate shida, mrudishie wakala, na wakala atairudisha kama ni Marekani ilikotengenezwa, tutakuletea nyingine mpya kwa gharama zetu. Tatizo wanaandika Kiingereza, lakini ndio nasema hivyo kwamba tutakurudishia sisi wenyewe kwa gharama zetu. Itasafiri kwa ndege, kwa meli, kwa muda gani, tutakuletea simu mpya. Unajua ni kwa nini wanafanya? Wanalinda jina. Lazima ufuate hizo kanuni. Hata kama umeokoka, wewe una PhD, una masters, ni profesa, simu ikizima ukasema na uprofesa wangu simu itafanya kazi kwa sababu ya shule yangu, itafanya kazi? Ngoja nifunge siku 40 katika jina la Yesu wa Nazareti, simu itafanya kazi? Lazima ukafanya nini? Ukaichaji, ndiyo itafanya kazi. Kwa kila kitu kimeumbwa na kimeundwa kwa kanuni. Mungu wetu wa mbinguni anatuambia kwenye ndoa mnitangulize mimi kwanza. Mkikosea hilo eneo, simu haitafanya kazi. Mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mnanielewa kidogo eh? Usipomtanguliza Mungu kumpa nafasi kwenye ndoa, aliye asili ya ndoa, Davidi kasema umechemsha kanuni. Magari yaliyotengenezwa kwa kutumia petroli, hata ukasema wewe ni Mnyakyusa uliye na utaalamu, ukatengeneza juisi ya parachichi na ukwaju ukaweka kwenye injini ya gari, itatembea? Haitembei, kwa sababu aliyetengeneza gari alisema lazima ingie petroli ndio lifanye kazi. Kwa hiyo wewe ukifanya utaratibu wako mwingine, gari halitembei. Kwa hiyo kwenye mahusiano, kama huwezi kufuata kanuni ambazo zimewekwa, utachemka. Hizi kanuni tutajifunza leo, tuzipitie, tuone wapi tunakwama. Na kwenye biashara ni hivyo hivyo. Usimlilie Magufuli, usimlilie Samia, hali ni ngumu, wateja hamna. Mbona Mwalimu Makena anapata wateja? Kwa sababu mimi nafuata kanuni za Mungu za biashara. Hujitangazi, unasema mama ni Freemason, mwe. Hey, ukiwa na kasimu kaka kupangusa mwe, ni Freemason mao. Watakujuaje na biashara yako jamani siku hizi? Kwanza haya mambo ya utandawazi ndio Bwana Yesu aliyaleta mwenyewe. Mnakumbuka pale aliposema enendeni ulimwenguni mkawafanye wanafunzi kuwa mataifa, si ndio? Alikuwa anazungumzia habari ya ujasiriamali hapo. Yaani nini utandawazi? Yaani dunia nzima iwe kiganjani, watu wafahamu. Sasa wewe unakataa kwa mafundisho aliyokufundisha mchungaji wangu huko, anakuambia huo ni biashara haitakwenda. Yaani awe na mtazamo wa kuzaana tu kimwili, watoto 70 24. Tena hii Biblia za Kiswahili jamani zimetupotosha kidogo. Kwa sababu Kiswahili kina maneno machache sana. Kiingereza kwenye hilo neno mkazaane mkaongezeke limeandikwa be fruitful. Fruit ni tunda.
Anaposema be fruitful, be fruitful maana yake mkazalishe matunda. Kuzalisha matunda maana yake ni kwamba kabla ya hapo kwenye ile moja, Mwanzo 1:24 nadhani, akasema Mungu anasema Mungu akawabariki akawaambia, nendeni zaeni mkaongezeke. Sasa neno Mungu akawabariki ile kwenye neno la Kiebrania tafsiri yake ile baraka kwa Kiebrania maana yake fukunyua kilicho ndani yako ndipo ukazalishe na kuongezeka. Maana yake ni kwamba Mungu hawezi kukupa oda, hawezi kukupa agizo hajakutengenezea msingi. Kwa hiyo Mungu anakutengenezea msingi wa kukupa kitu kwanza, mbegu. Ndio anamwambia mwanadamu, kafukunywe ulicho nacho ndipo ukazalishe na ukaongeze. Maana yake kama wewe ni mwalimu, anza kuzalisha na ukaongezeke. Habari ya kuzaa ni ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Mama ni nani? Labda hapo tutapona zaidi, kwa sababu kuna mtu anajua ni mwanamke lakini hajijui kwa nini. How to be women, yani namna gani kuwa mwanamke, namna gani kuitwa mwanaume. Umjue mke wako, umjue mume wako, hisia zake, akiwa na hisia zake. Kuna vitu tumeumbiwa mwilini ndani yetu humu, mambo ya hulka, mambo ya silka. Silka ni matendo ya binadamu ambayo mtu anarithi kutoka kwa wazazi wake. Mke wako ana silka zipi? Mume wako ana silka zipi? Akichukia unamjua au humjui? Tunakwama sana kwa kutokuwa tunafahamu baadhi ya vitu vichache sana. Wangapi mnataka kuingia kwenye ndoa? Nyosheni mikono. Ambao mnataka kuolewa ni jambo la kutafakari mara mbili mbili kabla hujaingia. Niwaeleze mapema kabisa. Usiingie kwa sababu nitakazozisema huko mwishoni zinazofanya sasa hivi ndoa nyingi zivunjike. Ni jambo moja la msingi kutafakari upya